Okay, Bwana Yesu asifiwe. Tumepata nafasi tena ya kukutana na mchungaji kiongozi wa Calvary Prayer Church hapa Mirerani, ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa timu ya UGR Upendo Gospel Reaching. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen. Mtumishi, habari ya huduma?
Habari ya huduma ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Poleni na uchovu wa kazi ya siku 7.
Asante, asante, asante.
Baada ya mkutano ambao umefanyika hapa katika viwanja vya Mirerani, nini ambacho kinaendelea kwa sasa?
Kinachoendelea baada ya mkutano ni semina.
Semina ya
Semina ya neno la Mungu kwa ajili ya wale waongofu wapya waliookoka, kuwafundisha misingi ya imani walioipokea.
Amen. Labda nikuulize swali, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Nini ambacho kimetokea katika zile siku 7 ambacho kipo tofauti na huduma nyingine ambazo umewahi kuzifanya katika mikutano yako?
Amina, amina. Kilichotokea ndani ya zile siku 7, niliona watu wakiponywa, watu wakifunguliwa, watu wakiokoka kwa wingi. Lakini zaidi ya hapo nilikuwa ninaona watu wanaacha mikutano yao. Kama hivi tulipanga mikutano, nikaona watu wanaacha mikutano yao, wanaacha makanisa yao, wanakuja huku kulisikiliza neno la Mungu. Nikaona utofauti mkubwa sana.
Amen. Nini ambacho kimetokea katika ile siku ya mwisho? Tumeona watu wakivua vitu vyao, wengine wakilia, wengine wakishindwa kustahimili kusimama, wengine wamevua viatu, wengine kama mama mmoja alikimbia nyumbani kwenda kuchukua viatu kwa ajili ya kuleta. Nini ambacho kilitokea pale?
Kilichotokea pale ni mguso wa Roho Mtakatifu baada ya mahubiri yaliyotolewa na mtumishi wa Mungu Gideon Ndandage. Basi watu wakawa wameguswa na Roho Mtakatifu na si vinginevyo, wala hakuna ujanja wowote uliotokea zidi ya mahubiri, tuna mguso wa Roho Mtakatifu.
Amen. Hivyo mguso wa Roho Mtakatifu pekee ndio unaweza kumfanya mtu kuachilia vitu vyake vya thamani.
Amen, amen, amen kabisa kabisa kabisa. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anamsukuma kufanya isivyo kawaida.
Amen, amen. Labda nikuulize swali, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Katika huduma yako tumeona watumishi 30 ambao wamekuwa wapo chini yako katika maeneo haya ya Mirerani. Ni nini siri yako?
Ya, ni zaidi ya watumishi 30 kwa sababu zilikuja familia zenye watoto pia. Siri yangu ni Yesu tu, ni Mungu tu na kibali cha Mungu. Mungu akiachilia kibali kwako, hakika yake kila mtu atatamani kuwa karibu yako.
Amen, amen. Labda nikuulize swali kwamba je, katika kundi hilo la watu ama watumishi 30, je, inawezekana kwamba wote wanatokea eneo moja au mgawanyiko wake umekaje?
Ndiyo. Hapana, wako wanaotokea Dar es Salaam, wako waliotokea Iringa, lakini wako waliotokea Mto wa Mbu, wako waliotokea Arusha, wako waliotokea kule Same, wako waliotokea Makanya. Kwa hiyo walikuwa watu wanaotokea maeneo mbalimbali, sio watu wa sehemu moja.
Mwaka jana tuliona tiketi ya kuingia katika timu ya kupeleka injili ilikuwa ni kuokoka. Je, tiketi hiyo imebadilika?
Hapana, hapana.
Amen. Vigezo ni vile vile,
Vigezo ni vile vile kwamba kuingia kwenye timu hii lazima uwe umeokoka na uwe umejazwa Roho Mtakatifu na uwe umelelewa chini ya wachungaji.
chini ya wachungaji.
Naam.
Amen. Labda nikuulize swali lingine la mwisho, mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Tunapoongelea watumishi 30 tunamaanisha malazi, makazi na vyakula. Labda nikuulize swali, vitu vyote hivi unawezaje kuvimanage wakati muonekano wako na jukumu hilo ni vitu viwili tofauti?
Ya, napenda niseme kwamba nimetangulia kusema ukiwa na kibali kwa Mungu, Mungu anaachilia kibali pia kwa watu. Kwa sababu kama unavyoona kwamba nyumba ambayo nimeifikia nilikopangisha ni nyumba kubwa. Namshukuru sana mtumishi wa Mungu pale alisema kwamba nyumba hii inaingia watumishi wengi sana, kwa hiyo wote walilala pale. Tumelala kwa amani, tumelala kwa furaha. Nyumba ya Edward Roma ndo tulipolala watu hapo. Lakini kwa habari ya vyakula ulivyosema, ni kibali tu cha Mungu. Mungu ajua.
Amen. Labda tumeona maeneo ni makame kwa watu 30, na nikumbusha habari ya wana wa Israeli na mana pale jangwani.
Ya.
Amen, amen. Ni nini wito wako kwa wale ambao wanakutazama kwa njia ya media ama wanaangalia video hizi wakati mkutano ukiwa umeshaisha?
Hii ni furaha kwangu mimi kusema kama ulivyosema mtangazaji kwamba hapa mahali ni pakame na kukumbusha jangwani. Ukweli kabisa, hata watu walinishangaa. Lakini acha nikuambie kwamba Ukimjua Yesu, ukitembea na Yesu, hakika hakuna litakaloshindikana, kwa sababu yule Mungu aliyelisha watu jangwani. Lakini nakumbuka Yesu alilisha watu kwa mikate pia jangwani. Hakika yake kile alichotupatia Bwana kiliweza kuwalisha watu wakala na kusaza na wakaondoka. Wito wangu, tusitangulize vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, bali tumtangulize Mungu na Roho Mtakatifu peke yake ndio anayejua. Wako watu wanapata shida kuingia kwenye huduma kwa sababu wanasema hatuna kitu. Wako watu wanapata shida kuendesha huduma, wanasema mpaka tupate pesa. Hapana, fedha siyo jawabu la mambo yote. Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ni jawabu la mambo yote.
Amen, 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 amen. Baada ya semina ambayo inafanyika hapa Mirerani, unaweza ukatuambia ni nini ratiba yako pamoja na timu nzima kwa ujumla?
Baada ya semina itakaomalizika tarehe ile ya 28, tutapata mapumziko kidogo ya siku kadhaa, lakini tarehe 5 mwezi wa 9 tutakuwa kule Same Magharibi, sehemu moja inaitwa Vumari, Matongo, Mrarabwe, yote hiyo tutafanya mkutano wa injili kule. Kwa hiyo tafadhali ndugu zetu tufuatilieni, ndio ratiba iliyoko mbele yangu.
Amen. Mtu ambaye anaangalia video hizi baada ya mkutano kuisha, je, inawezekana ile neema ya mguso sawasawa na iliyotokea kwenye mkutano kukutana naye pia?
Inawezekana kabisa kabisa kabisa. Hata hapo unaponiangalia wewe unayenitazama kupitia video hii, unaweza ukapokea mguso wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu wetu hana mipaka. Nitakapokuombea, Mungu ataachilia ile nguvu juu yako. Hata kama ni mgonjwa umelala kitandani, unaweza kuamka tena, kwa sababu kwa Mungu hakuna ujanja ujanja, ni mguso tu wa Roho Mtakatifu ukiamini.
Amen, amen. Ni nini ambalo unaweza ukalisema kwa ufupi kwa maneno matatu kwa habari ya mkutano mzima kiujumla?
Hakika mkutano huu umekuwa baraka kwangu, nimefurahi, nimeshukuru kwa sababu watu wameokoka isivyo kawaida, watu wameponywa isivyo kawaida. Yaani Mungu ametushangaza na kutufurahisha. Hasa ukiangalia mazingira yalivyo makame, unaweza ukajiuliza watu walitokea wapi, lakini Mungu aliwavuta, kwa kuwa ulipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai.
Okay, tumeona ukitambulisha watoto wako kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii.
Naam.
Labda nikuulize swali. Huoni kama ni wakati wako wa kustarehe pamoja na watoto wako ukaachana nao katika majiji makubwa na kuja eneo kame kiasi hichi?
Hakika nasema hakuna faida katika mwili huu. Watoto wale wamekuwa watu wazima kama mlivyoona nikitambulisha pale, kulikuwa na mwinjilisti Catherine, lakini kulikuwa na mtumishi wa Mungu Eli Steve aliyetuimbia nyimbo mbalimbali kama ulivyoona, lakini kuna Deogratias wajengeka kifikra. Wale ni watoto wakubwa, wamekuwa watu wazima, na ninachomshukuru Mungu amenipea neema ya kupata watoto watumishi. Kwa maana hiyo wako tayari na vizuri, hata ninapowaacha sasa natumikia shauri la Mungu.
Amen, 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 amen. Zungumza neno moja kwa ajili ya mtu ambaye anakutazama kwa sasa.
Neno moja ni kwamba pale ulipo, kama unahitaji sasa, unaweza ukatulia nikakuombea hapo ulipo, na ile neema ya Mungu ikakugusa hapo ulipo na ukapona. Kama mgonjwa ukapona, kama unahitaji kibali kwa Mungu ukapata, na kama unahitaji kazi, naona mtu ambaye anahitaji kazi katika ulimwengu wa roho hivi ninavyoongea na niangalia, na anatamani sana kupokea, lakini natamani niachilie kile kibali juu yako na Mungu akupatie kazi kwa jina la Yesu.
Okay, labda una neno gani kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakiendelea kusapoti huduma hii na kutoa michango yao katika kupitia mitandao ya kijamii, kupitia chombo chetu cha sadaka, yaani namba ya simu ambayo tumekuwa tukiiachilia?
Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu. Amekuwa akigusa watu mbalimbali sana kusapoti huduma ya UGR, Upendo Gospel Reaching, ambayo ni huduma inapeleka injili vijijini kwa watu wasiofikiwa. Ninashukuru sana. Nipende kuwataja japo sitawamaliza, lakini napenda kumtaja mtumishi wa Mungu mchungaji Viki wa Nuru ya Ng'aa Gizani, yuko pale Moshi, ambaye ni nesi pale hospitali ya Mawenzi. Shukrani kwako sana mtu wa Mungu Viki. Lakini nitaje mtu mwingine anaitwa Abigaili John, yuko pale Tabata Kimanga. Shukrani sana kwako Abigaili Tabata Kimanga.
Amekuwa baraka sana kwa yangu yule mama, amekuwa akiachilia sadaka yake. Lakini pia nimtaje mtu mwingine ambaye anaitwa Boni Mtakatifu pamoja na mke wake. Wamekuwa wakinifuatilia sana kupitia media yangu. Mungu awabariki Boni, awazidishie. Lakini pia nirudi kwa ndugu yangu anaitwa James. James yuko pale Mlandizi, Mungu akubariki. Nije kwa James Zakaria yuko pale Dar es Salaam, Mungu awabariki sana sana, mmekuwa mkinifuatilia na kuachilia sadaka.
Amen, amen. Zungumza neno kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anakutazama amekosa matumaini kwa sasa.
Kwako wewe uliokosa matumaini kwa sasa, hapo ulipo unaweza ukainuka nikakuombea na Mungu akakupa tumaini lingine tena. Kuna tumaini nyuma ya sauti hii unayoisikia. Nataka nikuombee hapo ulipo kama una imani. Ule mguso uliogusa watu hapa uwanjani mpaka wengine wakakimbia kutoa zawadi, kutoa sadaka, unaweza kukufikia hapo ulipo, maana Mungu wetu hazuiliwi na mipaka. Tulia nikuombee hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninamuona msikilizaji wangu huyu aliyelala kitandani amekosa matumaini, lakini yuko ambaye ana vyeti kwenye mikono yake amekosa kazi, lakini yuko mtu ambaye hapo alipo anaposikiliza ndoa yake imevunjika. Yuko mwingine hapo alipo ametengwa na wazazi wake, lakini wako wajane na yatima. E Mungu wa Israeli, unayegusa watoto wako, ukashuke sasa na nguvu yako, ukiwagusa watazamaji wangu wanaonitazama kwa utukufu wa jina lako, amen. Unaweza ukasimama ukasema amen, ukamshangilia Mungu hapo ulipo, na Mungu amekutendea. Usiache kupiga simu kwa ajili ya ushauri. Unaweza ukasema labda simu, namba za simu kwa ajili ya sadaka tu. Hapana, namba hizo tunazozitoa hapo ni kwa ajili ya ushauri pia. Piga simu ni kushauri, tuzungumze mengi kwa habari ya Mungu wetu. 0762 80 10 52. Lakini pia unaweza ukatumia 0629 18 27 57. Hizo ni namba unaweza ukapiga tukashauriana. Hata kama huna sadaka tunakushauri, maana wewe ni zaidi ya sadaka. Mungu anautaka huo moyo wako. Pia unaweza ukatuma ushuhuda kama Mungu amekufanyia kitu kupitia maombi haya tuliyokuombea mahali hapa. Tuma ushuhuda wako, andika SMS, piga simu, tunaweza tukaendelea kukuombea zaidi na zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Kwa ajili ya yule mtu ambaye amekuwa akiendelea na safari ya imani lakini kwa sasa amerudi nyuma, hana matumaini tena wala haendi kanisani tena, ni nini neno kwa ajili yake?
Liko tumaini kwa mti uliokatwa kuchipua tena. Liko tumaini. Unapokuwa umekata tamaa, umerudi nyuma, sio wakati wako wa kukaa chini. Inuka, inuka hapo ulipo, inuka, anza safari tena, tembea tena, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe na atakuongoza tena. Dhamiria kuacha vyote vilivyokusababisha urudi nyuma. Inuka tena, songa mbele, na Mungu yuko upande wako.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tunatamani siku moja kusikia ushuhuda wa maisha yako ya wokovu na utumishi kiujumla.
Amen, amen. Mtaupata tena kwenye video hizi hizi. Nitatoa utumishi kwamba niliokoka vipi, nilitoka wapi, kwa sababu hapo mwanzo mimi nilikuwa Muislamu. Kwa hiyo nitawapa ushuhuda huu. Karibu kusikiliza ushuhuda wangu kipindi tutakapouachilia tena. Usisahau kulike na kuweka subscribe pale kwa ajili ya kupata video mpya sana sana sana. Mungu awabariki. Karibu kuangalia video zetu mpya tunazoziachilia kuanzia mwanzo tulivyotoka. Utakapo subscribe video zote utaziona, na hata kule tunapoelekea mikutano yetu mingi yote tutakuwa tunaachilia video hii. Karibu sana, karibu. Mungu akubariki, maana kwa kuangalia video zetu pia ni sadaka. Tunakushukuru, injili inazidi kuenea.
Amen. Kusubscribe na kusambaza video hizi pia ni sehemu ya matoleo.
Ni sehemu ya matoleo kwa sababu video hizi zinaonekana na watu wanaziona kwa wingi, zinawafikia wengi. Kuna watu wametoa ushuhuda kwamba wamefunguliwa kupitia video zetu. Kwa hiyo unapokuwa umezisambaza, watu watakapoziona, basi pale pale utakuwa umetoa sadaka yako kwa ajili ya kupeleka injili mbali zaidi.
Amen.
Maana